Yeah. Of course, mi naweza nikasema I respect Diamond and everybody, Rayvanny, Diamond, Jux, wasanii wote, Marioo, Mbosso, wasanii wote.
Yeah.
Lakini mi nitakwambia kitu, hawa wasanii hawafanyi nyimbo na mimi. Labda niwaambie watu. Wanafanya nyimbo na maproducer wengi. Kwa mfano, mi sijatoa nyimbo na Diamond mwaka huu. Nimetoa nyimbo na Diamond?
2025.
Bado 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 bado.
Sijatoa nyimbo hata moja labda. Si ndio?
Okay.
Ndio.
Mwisho holiday, eh?
Mimi mwisho ilikuwa ni Holiday, si ndio?
Yeah.
Mwaka jana sikutoa nyimbo mimi tu na Diamond labda peke yangu, watu walitoa, hata Jux alifanya. The issue is wanafanya kwa watu wengine, lakini ni tofauti wakifanya na mimi.
Okay.
Kwa sababu ni S2KIZZY.
The problem is like tunaweza tukapewa wote studio hapa, mimi nikawa humu, mwingine akawa kule.
Yeah.
Akaingia huko Diamond akafanya nyimbo, akaingia kule akafanya nyimbo. Lakini nakuhakikishia akitoka humu ni dishi jingine tofauti na la kule.
Bana unajua S2KIZZY ni wa kitambo sana kwenye game.
Yeah.
Japokuwa labda kuna wengine wanaweza wakawa wamekujua kwenye mlipuko huu wa miaka hii mitatu minne, right?
Yeah, for sure.
Ila shazaba sana.
Ila ushazaba sana na back in the days ulikuwa na watu wako. Huko pembeni una kina Moni Central Zone, una kina Country Boy, una OMG, una nini.
Yeah. Yeah, for sure.
Sidogeleshi chochote ninachosema hivi, lakini ki exposure inawezekana kwenye moja na mbili sasa hivi exposure yako imewazidi kivipi? So lazima usafiri sana, lakini umeshakaa na wasanii wakubwa ambao wanakupa vitu kama hivyo, sijui kama hiyo kwenda kufanya camp somewhere, kwenda kufanya ni you see kwamba una vitu vingine tofauti, sijui umenielewa.
For sure. Kabisa.
Hili gang lako huku nyuma naona kama limebaki pale pale ulipoacha.
Gani gani hilo?
Hawa ndio kwa nimewataja kama Country Boy, Central, Moni Central Zone, OMG ambao ni Young Lunya nani, wote hao, kina Conboi.
Ah, okay. Moni Central Zone na Conboi.
You understand? Wamebaki pale pale wewe ulipoacha.
Kweli, for sure.
Kama wanapiga mbanga zao kwa sababu S2KIZZY sasa hivi iko international. Ameshainusa paka nanili kwenye Grammy.
Grammy nominated.
Sijui umeshanielewa.
Yeah.
Umerudi vipi nyuma kujua kwamba hawa wanangu na wabebaje kuona kwamba hii safari tunaipiga kwa staili yetu, kwa sababu njia umeshaiona. Sijui umenielewa.
Cha kwanza, yeah, nimekuelewa sana. Cha kwanza mimi, washikaji zangu wote ambao nimeanza nao back in the days. Hakuna mshikaji wangu yote unayemjua wewe ana record kwangu analipia pesa.
Oh.
Cha kwanza. Yaani unayowajua wewe sio nani, sio nani. Na sio kwamba hawataki kulipa. Mimi tu sitakagi wanilipe.
Pesa sio tatizo tena S2KIZZY, ulichokuwa nacho.
Kwa sababu
Namsikilize kwanza.
Sawa.
kwa sababu nikisema saizi nianze kuwalipisha let's say wasanii ambao nimeanza nao back in the days kama unavyoniambia kina Moni Country na nani, I respect what they did by that time, tumeanza pamoja na nini. Kwa mfano sasa hivi nimeanza kudili na mmoja baada ya mwingine by the time. Kwa mfano kama saizi, this is an exclusive kabisa. Juzi ndio tumefinalize album ya Moni na Country Boy ambao ya Moko wanakuja na album kali ambayo tumejitahidi kutafuta collab mbalimbali kubwa za wasanii wakubwa ambazo zipo humo.
Okay. Okay, Moko hao. Okay. Nice team. Okay. Okay.
Kwa hiyo wanakuja na album ambayo itakuwa like album itakuwa na nyimbo kadhaa, lakini itakuwa na collab nyingi kubwa ambazo wao wamefanya na wasanii ambao wana potential pia kama wao.
Okay.
So watu wategemee tu vitu vikubwa, lakini pia apart from that tumekuwa sasa tunakaa sana studio, tunajaribu kuarrange na kutengeneza connection. Kwa mfano kama kwenye album juzi tulikuwa na msauzi mmoja alikuja, tulikuja kufanya kazi na mimi obvious, lakini tukakutana pale, alipokutana tukakutanishwa, nikawakutanisha wote na nini, like family, ni rapper by the way, kwa wakafanya nyimbo na nini. Kwa hiyo I'm trying my level best kwenda sawa na watu ambao tayari washanisaidia pia back in the days, watu ambao tumeanza nao pamoja na nini. Kwa hiyo watu wategemee mwaka huu kutakuwa na vitu vingi, kwa sababu nakumbuka pia hiki kitu nilikipata last year, like nilikuwa sijafanya sana na watu wa hip hop and stuff, but this year nimebase sana kwenye hivyo.
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo nitakuwa nashikana mikono na ndugu zangu kuhakikisha tunafika mbali zaidi
Nice team.
Na exposure yako utaitumia juu yao pia.
kabisa, yani kabisa.
Sema hao unawasaidia, umewataja kwa mfano, umetaja Moko, yani Moni na Country Boy. Kuna wengine vipi ukiwasaidia wanasaidika, lakini kuna wengine wanakuangusha ama inakuwaje?
Wale ndugu zangu wale tuna no, inatokeaga sometimes unaweza ukafanya project na mtu isifanye vile ambavyo ulikuwa unataka. And unajua the matter of fact kwamba sio kila msanii anaweza kukuamini Au kuona potential yako ambavyo mtu mwingine anaiona. Kwa sababu ujue wasanii wote, mimi nimekaa na wasanii karibia asilimia kubwa ya wasanii 99 wasanii wana ego, ile ego ya kwamba unajua msanii akishakuwa amefanya hit na nini anakuwa tu kwenye engo fulani ambao anakuwa anaamini kitu chake pia, which I respect.
Unabadilika, eh?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ukikumtoa kwenye ile comfort zone ya kama this time around kufanya hiki kufanya hiki, ni wachache ambao wana accept.
Lakini hujazalisha wasanii, tuko sahihi?
No, nimezalisha wasanii.
Amezalisha.
Mimi nimezalisha wasanii, afu mimi ndo producer pekee ambaye nimeweza kufanya wasanii kuwatoa level moja kwenda level nyingine kubwa. Yaani mimi ukitaka ujue mimi nipo vipi, ulizia wasanii wengi. Mimi naweza nikamfanya dead artist kuwa active artist.
Date artist.
Kuwa active artist.
Huyu jamaa anamwambiaga mimi naweza kuwa msanii, muonyeshe.
Acha bana vitu vyako bwana. Hivyo S2kizzy.
Akija studio.
Hivyo S2kizzy, achana naye bana. Hivyo S2kizzy, kama wasanii wana hela, kama wasanii wana hela na wanapiga vibunda vizuri.
Yeah.
Unatoboa?
Nitaiacha juu kwa juu.
Ah.
Kama wasanii wana hela na wanapiga vibunda vizuri na nini. Kuna mtu akaniuliza mbona hawaendi hata ma UK, Marekani wakaweka hata kambi wiki mbili tatu akatafuta collaboration akafanya na wasanii wakubwa.
Uko ma fashion, ma Paris
Yeah.
Ma Paris nini.
huko.
Wanaendaga wachache, lakini nadhani pia wasanii wa Tanzania.
So mmoja tu, mbona kama vile unaweka wengi?
Wasanii wa Tanzania wana nini?
Rayvanny ashaienda nadhani, Diamond ameenda, nimeona Rayvanny pia alienda.
Ila wachache.
Wachache, yani ndo na hao ndo
Basi basi basi.
Afu nikumbushe swala la Jux
wanakututa wanafanya vipi.
Basi.
tutaliongelea. Kizo umewahi kumfanya msanii kuwa mkubwa, yani kuwa maarufu.
So wapo wengi. Whozu ni msanii nimemtoa. Louis unamuona ile NSC mpaka anafika pale mimi. Pindi mimi nafanya na OMG nafanya nao. Country Boy hadi anafikia pale anafanya.
Ah.
Angalia hit songs za Moni Central Zone zote unazojua wewe. Mwangalie Chino Wanaman.
Hivyo S2kizzy.
It's a life changing issue. The problem is
One thing life changing issue.
it's a life changing issue.
Yeah man, I like that.
Yeah, so the problem is the people, they don't understand like how big people are wanakuwepo this time around, cause kuna social media, kuna mambo mengi yanafanya watu wasahau. But I'm the best and nobody has ever done what I've done in this country, in this East African. Uliza Kenya, uliza Uganda, uliza wapi. Mimi naweza ngatoa nyimbo yangu leo hapa ikawa namba 1 Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na kila sehemu. Na hakuna mtu atasimamisha ngoma, labda aje producer mwingine.
Hivi.